Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye PMTV Habari. Jina langu ni Saumu Hassan. Kwa hisani ya PMBet ikiwa na promotion yake ya Super Royal Sports ambayo inakupa zawadi ya gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5 na shilingi milioni 3,400,000 zinashindaniwa kila wiki. Cha kufanya ni wewe kupanga mkeka wako vizuri, uingie kwenye draw zaidi. Jisajili hivi sasa kama bado kupitia pmbet.co.tz. Kutokana na hali ya maisha kuwa magumu kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Manyara, kamanda wa jeshi hilo mkoani humo CACP George Katabazi amegawa bima za afya za ICHF kwa makundi maalum wanaoishi katika mazingira magumu. Katabazi amesema kuwa changamoto kubwa ni kwa baadhi ya wananchi kutokuwa na uwezo wa kupata huduma za afya, hivyo ili kupunguza changamoto hiyo, ameona ni vyema atoe bima hizo ili kuhakikisha usalama wa wananchi wake kiafya. Na nukuu, "Tunatoa bima hizi kwa sababu ya usalama wa afya. Usalama wa afya ni muhimu sana kwa sababu unatusaidia jeshi la polisi kuweza kutekeleza majukumu yake, kwa kuwa mwananchi akiwa na afya bora ataweza kushiriki kutoa taarifa za uhalifu pamoja na wahalifu," alisema CACP Katabazi. Hata hivyo, ameongeza kuwa jitihada za serikali inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watu wanakuwa salama kiafya ili kuweza kuwa na maendeleo. Kwa upande wake, afisa mwandikishaji wa bima iliyoboreshwa Elibariki Michael amesema zoezi hilo limeanza Februari mwaka huu ambapo hadi sasa wameshawaandikisha wanufaika zaidi ya 160 katika wilaya za Babati, Mbulu pamoja na Hanang. Aidha, wananchi wa wilaya za Mbulu, Babati pamoja na Hanang ambao wamenufaika na bima hizo wamemshukuru kamanda kwa msaada huo huku wakimwombea baraka kwa Mungu.